Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto mawe ya barafu yanaanguka kutoka angani. Yaani unayaona kabisa moja kwa moja yanaanguka kutoka angani. Hayo ni mawe ya barafu ambayo asili yake ni maji ambayo yanakuwa yameganda. Huambatana na ishara ya matukio ambayo yanaambatana na mazingira ambayo yanahusisha zaidi matatizo ya kifedha. Kwa hiyo kuna matukio ambayo yanaweza yakajitokeza, na hii ni kwa sababu ya matatizo ya kifedha. Kuna vitu tofauti pengine vinaweza vikaibuka, na hii ni kwa sababu unakuta kwa wakati huo hauna fedha, ama tunasema kwa wakati huo fedha pengine imeshatumika katika vitu vingine, ama tunasema katika mambo tofauti. Kwa hiyo matukio hayo yanaibuka, na pengine wakati matukio hayo yanaibuka yalikuwa yanahitaji zaidi fedha, ama tunasema yanahitaji mazingira ambayo yanakuwa ni fedha, ili uweze kutatua, ama tunasema ili uweze kusaidia baadhi ya mambo kwenda sawa, ama tunasema vitu kwenda sawa katika matukio tofauti ambayo yanakuwa yameibuka. Kwa hiyo inatakiwa pia kuweza kuwa makini zaidi. Kwa hiyo ni wakati ambao pia unashauriwa zaidi, kama utakuwa na bahati ya kuweza kuwa vizuri kwa wakati ambao pia njozi kama hii imekupitia, basi hakikisha unakuwa makini zaidi na upande wa matumizi ya fedha ambazo unakuwa umezipata katika mazingira ya kazi, ama fedha ambazo unakuwa umezipata kwa kipindi fulani katika mazingira tofauti yale. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana na mazingira hayo ya kifedha, kwa sababu kuna jambo ambalo linaweza likahitaji wewe uweze kuhusika, lakini kuhusika kwake basi uwe vizuri katika mazingira yale ya kifedha. Lakini pia huambatana na ishara ya kukumbushwa ya kwamba kila hatua ngumu basi inakuwa na mwisho wake. Kwa hiyo usione ya kwamba unapitia magumu, lakini pia unapitia vitu tofauti ukahisi ya kwamba ndiyo jambo ambalo litakuwa ni endelevu, ama ndiyo mambo yatakuwa hivyo kila wakati. Hapana, mambo hayo yatakwenda kuisha, lakini pia usiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe, lakini pia katika hali ya kukufanya wewe kuweza kuwa ngangari. Ndio maana unapitia baadhi ya vipindi ambavyo vinakuwa ni vigumu, lakini mwisho wa siku vipindi hivyo vitakwisha, ama tunasema utakuja kuwa huru na utaweza kufanya mambo mengine ambayo yanakuwa ni ya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, lakini pia utakuwa na uhuru wa kuweza kuchagua ni namna gani unaweza ukashiriki katika mazingira tofauti, kwa sababu magumu hayo yanakuwa yamefikia mwisho ama tamati baada ya kipindi fulani kifupi kuweza kupita. Lakini pia unakumbushwa kuweza kuwa mpole pindi ambapo unapitia shida tofauti, kwa sababu ukiwa mpole ni kwamba utapata nguvu na maarifa na akili mpya ambayo itakuwezesha namna gani ya kuweza kutatua hizo shida, lakini pia ni kivipi utaweza kupambana ili kuweza kuhakikisha kwamba matatizo hayo ama shida hizo ambazo zimekuja katika mfumo wa maisha yako basi zimekwisha na zimefikia mwisho. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa mtulivu katika mazingira ya akili, mwili, huku ukijishughulisha na vitu ambavyo vinakuwa ni vya muhimu katika mfumo wa maisha yako ili uweze kupata majibu, lakini pia uweze kukamilisha na kufanikisha kitu ambacho pengine unakuwa ukikifanya katika hali ya kuweza kutatua shida, ama tunasema mambo ambayo yanakuwa yamejitokeza katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia unakumbushwa kuweza kufanya kazi kwa jitihada, kwa sababu pindi ambapo unaongeza jitihada basi moja kwa moja utapata mapato ambayo ni makubwa, ama faida ambayo itakuwa ni kubwa. Hivyo usisite kuweza kuongeza jitihada ama bidii katika kazi ama katika mazingira yoyote yale ambayo unakuwa ukifanyia kazi, kwa sababu huko mbeleni moja kwa moja kuna vitu ambavyo vitakuja kukupa hamasa zaidi. Hii itakuwa ni faida ama mapato yako yataongezeka zaidi kulingana na jitihada ambayo unakuwa ukiendelea kuiweka katika kazi yako, jambo ambalo ni zuri sana, lakini pia jambo ambalo ni la muhimu sana kuweza kuzingatia katika mfumo wa maisha yako ili kuweza kuongeza nafasi ya mapato na kuweza kuhakikisha unapata vitu ambavyo vinakuwa ni vya muhimu sana katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, mtangulize Mungu pia katika kila kitu ambacho unakifanya, utaweza kufanikiwa zaidi na zaidi, lakini pia utaweza kuona njia ambayo itakuwa ni nyepesi katika hali ya kutimiza wajibu ama majukumu fulani ambayo yanakuwa ni ya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia tumia mbinu mpya za kuweza kuondokana na hali ya udhaifu. Pindi ambapo unahisi kuna mazingira ya kuwa dhaifu ama unajihisi ya kwamba hauwezi kufanya baadhi ya mambo katika mfumo wa maisha yako, basi usisite kuweza kutafuta njia ambayo inaweza ikawa mbadala wa kuweza kufanya hicho kitu na kuweza kukikamilisha. Kwa hiyo usijihisi ya kwamba wewe ni dhaifu sana, ingali kuna mbinu ambayo unaweza ukaitumia ambayo ni mpya ukaondokana na udhaifu huo. Kwa hiyo fanya vitu katika hali ya kujituma, lakini pia jilazimishe hata wakati mwingine kuweza kufanya kazi, kwa sababu udhaifu ambao unakuwa umejitokeza unaweza ukaathiri mazingira yako ya kazi, lakini pia ukakufanya Wewe kutokuwa vizuri katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo inatakiwa uweze pia kumwomba Mungu ama kumshirikisha Mungu ili aweze kufuta mazingira ya udhaifu na uweze kuwa ni mtu ambaye ni shupavu katika hali ya upambanaji na katika hali ya kuweza kufanya vitu tofauti. Lakini pia unapaswa kuweza kufanya marejeo tofauti ili uweze kufanikisha malengo yako. Pengine ni kazi ambayo unakuwa unaifanya ama pengine kuna majukumu fulani ambayo unakuwa unayafanya. Hebu jaribu kuweza kupitia kwamba je, ni wapi ambapo umefanikisha ama ni wapi ambapo hujafanikisha. Hii itakuwezesha sana kuweza kujua ni namna gani unaweza ukaplani ama ukapanga kuweza kufika kule ambako unapahitaji. Kwa hiyo ukipitia mazingira ya njozi kama hii, pia inakukumbusha kuweza kupitia vizuri mazingira ya kazi yako, kuangalia kwamba je, umefanikisha kwa kiwango gani ama je, umefanya ama umerudi nyuma kwa kiasi gani. Hii itakupa mazingira ya wewe kuweza kutafuta mbinu ambayo inakuwa ni mpya ili uweze kufanikisha zaidi na zaidi katika hali ambayo inakuwa ni nzuri na ya matokeo ambayo yanakuwa ni ya uhakika zaidi. Kwa hiyo pia mshirikishe Mungu katika kila ambalo unakuwa unalifanya, yeye anaweza akakusaidia ama tunasema anaweza akakupa mwongozo na njia sahihi ya kuhakikisha kwamba wewe unasogea ama unafika kule ambapo panakuwa ndipo ndoto yako ama malengo yako yalipo. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Hii ni Jipe Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine na Mungu akubariki sana.